Mashabiki wa Korean drama bila shaka watakuwa wanamfahamu vyema umahiri wa mwigizaji huyu. Kama uliangalia filamu adhimu na ya kusisimua ya Train to Busan, yule jamaa aliyesimama kidete kukabiliana na mazombi ndiyo huyu sasa. Jina lake la kisanaa ni Gong Yoo. Huyu ni mwigizaji gwiji wa filamu na maarufu sana nchini Korea. Mbali na uigizaji, Gong Yoo pia ni modo. Na leo hii Farumain tunakusogezea karibu baadhi ya mambo ambayo pengine ulikuwa huyajui kumhusu mwigizaji huyu. Twende kazi. Awali ya yote, ningependa ufahamu kwamba Gong Yoo hili sio jina lake halisi. Gong Yoo alizaliwa sehemu iliyoitwa Busan huko Korea Kusini mnamo Julai 10 mwaka 1979 na jina lake halisi ni Gong Jae-chol. Jina la kisanii limetokana na muunganiko wa jina la mwisho la baba yake, yani Gong, na jina la mwisho la mama yake, yani Yoo. Jambo jingine ni kwamba Gong Yoo ametokea kwenye kizazi cha mwanafalsafa mkubwa sana wa Uchina aitwaye Confucius. Confucius ana mchango mkubwa mno katika maendeleo ya taifa la China na mataifa mengineyo barani Asia, hususan kwenye masuala ya kielimu na kiutawala. Mnamo mwaka 2017, wakati Gong Yoo alipotembelea Taiwan, aliweka wazi kuwa yeye ametokea katika kizazi cha 79 cha mwanafalsafa huyo wa Kichina, na hilo ni tawi pekee la uzao wa Confucius ambalo sio wa China. Fahamu kwamba Gong Yoo hakuwa na ndoto ya kuja kuwa mwigizaji. Alipata bachelor degree in theater katika chuo cha Kyung Hee. Kwenye moja ya mahojiano na CNN aliweka bayana kuwa hakuwahi kufikiria kuja kuwa mcheza filamu, bali alijikuta akiingia kwenye ulimwengu wa uigizaji baada watu wanaomzunguka kumshawishi kufanya hivyo. Na katika mahojiano hayo alifichua kwamba hapendelei kuweka mambo yake ya binafsi hadharani na pia hana uraibu wa kutumia mitandao ya kijamii. Huchukia sana kamera za mapaparazi, na kwa vile hapendelei usumbufu watu wanaomzonga na kupiga naye picha, basi hutumia muda mwingi nyumbani na hufurahia sana kupika. Kama ilivyo kwa mastaa wengine wa Kikorea, Gong Yoo pia yasemekana kuwa hajaoa mpaka leo. Ikiwa ulianza kumwangalia Gong Yoo kwenye filamu ya The Suspect na Squid Game, basi utakuwa umechelewa sana kumjua, kwani Gong Yoo hajaanza kutamba leo wala jana. Mwaka 2005 alionekana kwenye tamthilia ya Hello My Teacher ambayo ilimtambulisha vizuri, na mnamo mwaka 2007 tulimwona kwenye tamthilia ya Coffee Prince, tajiri aliyemiliki mgahawa na kuangukia katika huba zito la mfanyikazi wake, hata akajizolea mashabiki wengi sana. Siri pekee ya muonekano wake mzuri ni kufanya mazoezi kila leo. Na isitoshe, Gong Yoo ni mpiganaji hodari wa style ya mapigano hatari ya Kirashia iitwayo Systema, lakini pia anayo mafunzo ya kutosha ya Taekwondo. Na mwaka 2008 alijiunga na jeshi ambako alikuwa ni DJ wa redio ya jeshi la Korea. Alimaliza kuhudumu jeshi mwaka 2009. Aidha, Gong Yoo ni mpenzi mkubwa wa basketball na baseball, na mnamo mwaka 2018 alielekea USA kushuhudia mchezo wa NBA uliowakutanisha The Warriors na San Francisco. Mafanikio ya Gong Yoo hayakutokea kwa bahati nasibu. Juhudi na tabia yake ya kuchunguza kwa makini kila mradi anaohusishwa nao kabla ya kuigiza imefanya kila filamu anayoigiza kufanya vyema sokoni. Aidha, ameonekana katika filamu nyingi maarufu. Baadhi ya filamu hizo ni Train to Busan ya mwaka 2016, Squid Game ya mwaka 2021, The Age of Shadows ya mwaka 2016, The Lonely and Great God ya mwaka 2016, Celeste ya mwaka 2011, The Silent Sea ya mwaka 2021, The Suspect ya mwaka 2013 na nyinginezo nyingi. Kwenye moja ya mahojiano aliweka bayana kwamba alipokuwa akishuti filamu ya Train to Busan alitishika sana na muonekano wa mazombi wale. Zile makeup walizopakwa zilifanya ashindwe kuwasogelea. Pamoja na hayo, Gong Yoo anazo tuzo nyingi za kujivunia, ikiwa ni pamoja na mwaka 2017 aliposhinda tuzo ya mwigizaji bora ya Baeksang Awards kwenye series ya Guardian, The Lonely and Great God. Hii ni moja ya tuzo kubwa sana nchini Korea. Na vile vile Novemba 25 mwaka 2011 alitunukiwa tuzo ya Popularity Award. Isitoshe, mwaka 2017 alinyakua tuzo ya Best Model Award. Nami hapa naweka tuo kwa simulizi anwani za filamu. Tafadhali usisite kusubscribe Farumain. Ni mimi msimulizi wako Brano. Chao.